Mtazamaji, ya mgambo imelia kuashiria kwamba ndio mwanzo wa ngoma kwenye taarifa uzipendazo za Dira ya Wiki, ambapo kila siku Ijumaa kuanzia mwendo wa saa 12 hadi saa 2 usiku tunaangazia taarifa kuu ambazo zimegonga vichwa vya habari juma zima, awamu ya kwanza ikiwa ni taarifa za siasa. Kuanzia sasa mwendo hadi mwendo wa saa 1 tutakuwa tukiangazia taarifa za siasa ambazo zimegonga vichwa vya habari. Sana sana tunataka kuangazia uteuzi wa kamati mbalimbali katika bunge la taifa na lile la seneti. Tunajua hili limecheleweshwa sana, kumekuwa na vuta ni kuvute tangu mwaka jana. Wengi walikuwa wanaibua masuala mbalimbali kuhusu uteuzi wa kamati hizo, wa viongozi wa upinzani nao wakisusia vikao fulani. Sasa uteuzi umefanyika juma hili, lakini bado kumekuwa na vuta ni kuvute. Lakini baada ya shughuli hiyo kukamilika, tumeona pia upande wa serikali ndio umechukua nafasi nyingi katika kamati hizo. Hilo litakuwa na athari gani katika shughuli za bunge? Je, upinzani umelemazwa kupitia uteuzi huo au ni mambo ya kawaida tu wataweza bado kuchangia na kukosoa? Na bado tunatarajia kwamba kuna yale majina yaliyowasilishwa na Rais Uhuru Kenyatta katika bunge la taifa ili aweze kujadiliwa, majina ya wale waliopendekezwa kuketi katika baraza lake la mawaziri. Tunakumbuka viongozi wa upande wa upinzani walikuwa wamewaeleza wenzao katika bunge wasihudhurie vikao vya kuwachuja wale mawaziri. Je, hilo litafanyika na tunatarajia majina hayo kujadiliwa lini? Hayo ni na mengine mengi ni katika sehemu yetu ya Darubini ya Siasa. Na pia leo tunakushirikisha, unajua wabunge, mbunge wako ulimchagua mwezi Agosti mwaka uliopita. Sasa tunaingia katikati mwa mwezi wa Januari. Umeridhika na utendakazi wake kufikia sasa? Tueleze mengi zaidi katika kupitia nambari 22155, mtandao wa Twitter ni @ZubeidaKananu, @KTN News, ukitumia hashtag Dira ya Wiki. Lakini kwanza tuanze kwa kuangazia vidokezo.
Wayu mwana waje, mwana waje ni khoryatina,
Ni vilio na manung'uniko baada ya watu watano wa familia moja kufariki katika ajali iliyohusisha gari na bodaboda Kakamega.
The degree certificate from Kampala University, which he had submitted to the third respondent for his clearance, was but a fraud.
Mahakama Kuu yafutilia mbali ushindi wa gavana wa Wajir Mohamed Mohamud kwa kukosa stakabadhi hitajika za elimu.
Kusema huyu mwalimu atoke hapa kwa sababu kwao si hapa. Hapa sisi hapa Kenya ni kwetu zote.
Waziri Fred Matiang'i aonya dhidi ya tabia ya kupinga uhamisho wa walimu wakuu nchini. Na katika darubini ya siasa tutajikita katika uteuzi wa kamati za bunge baina ya upinzani na serikali. Karibu mtazamaji, jina langu ni Zubeida Koome. Tuanze taarifa hizi kwa taarifa ya tanzia ambapo watu watano wamefariki katika ajali mbaya ya barabarani katika eneo la Salgaa kwenye barabara ya Kakamega Kisumu. Ajali hiyo iliyotokea jana usiku ilihusisha gari dogo na pikipiki. Waliofariki walikuwa wamebebwa kwenye pikipiki moja wakati wa ajali hiyo, ambapo gari hilo na pikipiki ziligongana ana kwa ana. Abiria wa bodaboda hiyo walikuwa wakielekea kwa mazishi ya jamaa wao katika eneo la Musingu. Hali ya huzuni ilitanda katika kijiji hicho huku wenyeji wakiomboleza kufariki kwa watu hao wa familia moja.
mwana waje nijakirena, mwana waje niziena, mwana nderere undi ni bina, mwana ngonye ni bina, mwana nindere ni bina.
Saa 5 ya usiku tulisikia mlipuko, ni kama ulikuwa mlipuko wa risasi, lakini sasa wakati tulikuja tukapata ilikuwa ni ajali ambayo watu wa pikipiki walikuwa wamekaa kwa pikipiki moja, watu watano, pikipiki ya Boxer walikuwa wamebebana watu watano katika pikipiki moja, na walikuwa wanatoka upande wa Kakamega katika njia kuu ya Kakamega Kisumu, wakielekea upande wa Kisumu, wakielekea upande wa Sigalagala. Na wakati walifika mahali panaitwa Luvambu, walikutana na gari iliyokuwa ilikuwa inatoka Kisumu ikielekea Kakamega, gari aina ya Salon. Alafu wakagongana ana kwa ana. Alafu hawa vijana wote hakuna mwenye alipona hata mmoja, wote walikufa papo hapo.
Naam, ajali ilitokea katika eneo la Sigalagala wala si Salgaa, kunradhi mtazamaji, lakini tunatoa pole kwa wote waliofiwa. Waziri wa usalama na kaimu waziri wa elimu Fred Matiang'i ametangaza kuwa hatajadiliana kuhusu suala la uhamisho wa walimu wakuu. Matiang'i ameongeza pia kwamba wanafunzi wa shule za upili wasioishi kwenye mabweni hawapaswi kudaiwa karo. Alizungumza kwenye warsha iliyojumuisha maafisa wa utawala na wale wa Wizara ya Elimu. Matamshi ya Matiang'i yanajiri wakati viongozi kutoka katika baadhi ya sehemu nchini wakipinga walimu wakuu kuhamishwa hadi kwa shule nyingine.
That is government policy. Delocalization of principals is government policy. The Teacher Service Commission works with us. We support the decisions and everything that has been done by the Teacher Service Commission. And let me speak very slowly on this issue. We are not going back on any of that decision. If anybody hopes there is a transfer that is going to be rescinded, or if you throw a tantrum and hope that we will change our mind, we are not going to change our mind. You can throw your tantrum as many times as you want. We are not going to change. We must govern ourselves. Yes, we must govern ourselves in a coordinated manner. And I'm asking all regional commissioners in this room and the county commissioners, that is how we are going to operate. In cases where MCAs and all manner of quangos are interfering with what we are doing in the education sector, arrest them. And let's take them to, yes, let's take them before a magistrate so that the magistrate will read the law for them.
Mahakama Kuu ya Milimani mjini Nairobi imefutilia mbali ushindi wa gavana wa kaunti ya Wajir Mohamed Mohamud kwa kukosa kuwa na cheti cha shahada wakati alishiriki katika uchaguzi huo. Kesi hiyo iliwasilishwa mahakamani na aliyekuwa gavana wa Wajir Ahmed Abdullahi. Jaji Alfred Mabeya alitoa uamuzi huo ulioagiza uchaguzi kufanyika upya katika kaunti hiyo. Mohamud alishinda katika chama cha Jubilee katika uchaguzi mkuu wa Agosti 8. Mohamed Mahmud ni gavana wa kwanza kubanduliwa kutokana na uamuzi wa mahakama. Hata hivyo, Mohamud ana siku 14 kukata rufaa.
They allege that the first respondent was not constitutionally and statutorily qualified to participate as a candidate for the governor's seat, that he did not satisfy the requirements of Section 22(2) of the Elections Act 2011, in that the degree certificate from Kampala University, which he had submitted to the third respondent for his clearance, was but a fraud, that in the premises, the second and third respondent had erred in clearing the contest, that clearing him to contest for the seat of governor.
We are extremely happy that justice has been served. And I've said that what happened in Wajir County on the 8th of August with respect to the gubernatorial elections is a manifestation of everything that has gone wrong in the electoral process in this country, where an unqualified candidate is clear to run and the election rigged in their favor.
Abiria kadhaa walikwama katika kituo cha polisi cha Mwariki baada ya zaidi ya magari 13 yaliyokuwa yakiwasafirisha kutoka Mombasa hadi magharibi kuzuiliwa na polisi. Inadaiwa magari hayo yalizuiliwa katika kaunti ya Nakuru kwa kukiuka marufuku ya kusafirisha abiria nyakati za usiku. Abiria waliojawa na hamaki walitoa wito kwa serikali kuondoa marufuku hiyo wanayodai imetatiza shughuli za usafiri na hivyo kuwaacha wasafiri kwa mahangaiko. Madereva wa magari hayo walifikishwa mahakamani hii leo, lakini mahakama ikawaachilia huru.
Tulikuwa tufike Nakuru Police tuingie tupark. Sasa wakati tulifika hapo, tunajua tulikuwa tunafikiria sherehe itatupea mwelekeo. Wakati tulifika tulikuwa na tupark gari, lakini sasa tumezuiliwa hapa, wasemi ni nini imefanyika.
Ilikuwa njama kwa maana tulishikwa hapa kabla ya saa 1, saa 12, na tumekuwa detained karibu mpaka saa 2 ndio wana release gari. Tukasema tunaenda kupea mahali ya kulala, wanaleta gari katika police post. I'm just wondering, tukimwambia sisi ni abiria, hatuna makosa, wadili na driver. Driver walitoa cash bill each 3000. We were supposed to be released. Tunakuwa detained mpaka saa hii, kwa maana sisi hatuna makosa. Sisi tuliingia kwa gari, tulilipa gari, tuende mahala ambao unastahili. Kama mimi naenda mahali ndugu zangu walikufa kwa road accident, watu 7 on 23rd of December. Wale watu Sultan Hamud, those are my cousins.
Hatujakula, Tuko na watoto wadogo, watoto wanachelewa shule na tuko hapa.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo napumzika kidogo, kisha nitarejea na taarifa zaidi katika sehemu yetu ya Darubini ya Siasa. Leo tunakushirikisha kwa kuuliza iwapo umeridhika na utendakazi wa mbunge wako kufikia sasa. Endelea kututumia kauli zaidi, tutakuwa tukiziangazia muda usio kwa mrefu. Usiende mbali.